Tumejenga hospitali ile kwa kutumia nguvu zetu, jasho letu na baadhi ya misaada ya wahisani na serikali kutia mkono wake kwa kumalizia, lakini hatujakabidhiwa. Lakini kabla ya kukabidhiwa, tusije ikafikia mahali tukakabidhiwa na serikali nyinyi hamjui. Lazima tuambie, mkakague, na hiyo siku ambayo tukakabidhiwa, basi na nyinyi lazima mtakuwepo ili tuone kwamba sasa tumekabidhiwa lile jengo ambalo tulidhamiria kulijenga. Sasa tutakapokabidhiwa lile jengo na watu wakaona kweli tulisema tutajenga hospitali na limejengwa hospitali na kwa kupitia nguvu zetu. Kuna siku kuna jumuiya inaweza ikaanzisha mradi mwingine, au kamati ya uvuvi inaweza ikaanzisha mradi mwingine unaohusiana na wavuvi, wakasema tunataka kufanya mradi huu. Ukianzia tu mradi pana ugumu, lakini ukiwa na dhamira nzuri, ukikamilisha tu mradi, na mwingine ataibua mradi mwingine na mwingine, na ataungwa mkono na watu wa Tumbe na atakwenda kwenye mafanikio.
Watu wa Tumbe tuna mambo mengi ya kuyafanya, lakini leo ile hospitali, lile jengo la hospitali ambalo hivi punde mtakwenda kuliona na muda mfupi kuja kukabidhiwa wenyewe, muda mfupi, yani siku zinazokuja za mbele. Hebu ituunganishe mpaka linafikia pale lilipofikia lile, bado halijatuunganisha. Na laiti ingelikuwa si ujasiri wa kamati yenyewe ya maendeleo, lile jengo lingekuwa bofu kama vile kuna choo. Lakini jumuiya hii ikastendi na ikasimama kwa sababu ilikuwa na azma njema. Wengine humu walitajiwa makwao, kwani hapa mpao hapa si uende kwa huko. Wengine walitajiwa kasoro zao, kwani kwao wafanya hivi. Wengine walitajiwa mambo mengi tu, lakini hayo yote hayakuwarudisha nyuma, kwa sababu azma yao ni njema. Basi leo wanafarajika kuonesha mapenzi yao kwetu na kuona kwamba wana kila dalili ya kujidai ndani ya mji huu, kwa sababu wamekamilisha azma yao na sisi twende tukaone. Hii ni sifa kubwa, ni jambo kubwa na ni azma kubwa. Na mimi ndio maana nikasema kwamba hawa na wengine waliochangia, Mwenyezi Mungu awape kheri kubwa.
Tushirikiane kwa vitengo vyetu sasa tunapozungumza, ili tuweze ile eneo tulinunue. Nunue. Sasa kuzungumza tu kwa tushirikiane, tukisha tukaondoka, unaona huwa hakupatikana solution nzuri ya haraka haraka.
Fedha hii tumepata kutoka kwa wafadhili wetu SOS, lakini wajenzi walikuwa ni halmashauri, na ndio maana Ustazi Abdalla akasema kwamba tutaenda kukabidhiwa siku yake. Bado jengo liko chini ya mkandarasi ambaye kwamba ametoka kwa halmashauri, na si jumuiya tunapita pale kusimamia na kuangalia wapi bado wapi tayari. Kinachofuata mbele insha Allah tutajulishana. Jumla ya fedha hadi kufikia pale tulipo sasa hivi ni shilingi milioni 72 54